Haya ya miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu, kuwaomba Wanakwimba, viongozi wa vyama vya siasa, wananchi na vijana wote kwamba tunu hii ambayo ametuachia Baba wa Taifa ya amani, umoja na mshikamano ni muhimu sana tukaiendeleza. Na mimi naona kwamba wilaya yetu ya Kwimba tunafanya vizuri, kwa sababu hata uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita tumeendesha uchaguzi kwa amani na umekuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa ni wa haki. Wale walioshinda wametangazwa na walioshindwa walikubaliana na matokeo. Ndugu zangu, maendeleo ambayo tumeyaongelea hapa kwa kutukumbusha kule tulikotoka na hapa tulipofikia, ni amani hii ndiyo imetufanya tufikie hatua hii ambayo tumefikia. Nchi yoyote ambayo ina vurugu haiwezi kupiga hatua za kimaendeleo, lakini pale inapotokea uvunjifu wa amani kwa taifa lolote, miundombinu na huduma mbalimbali za kijamii huharibiwa na kusababisha nchi hizo kuzirudisha nyuma kimaendeleo na kuziingiza kwenye lindi la umaskini. Kwamba na katika wilaya hii mimi niwaambie tu, ni kati ya wilaya chache ambazo zina miundombinu ya barabara ya kuunganisha kata na kata kuliko pengine hata wilaya yoyote. Nimebahatika kufika maeneo mengi. Mimi nilipokuja na wakati naitembelea wilaya hii, ni wilaya pekee ambayo unaweza ukaenda kwa barabara fulani na hulazimiki kurudia barabara hiyo. Unaweza kurudia barabara hiyo kama wewe mwenyewe unataka kufanya hivyo. Kwa ni hatua kubwa sana imefanyika, na ni hatua kubwa pia inaendelea kufanyika. Na hata rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikisha kwamba miundombinu hasa ya barabara za vijijini na mijini inapitika muda wote.
Tunakiri kabisa kwamba sasa hivi tumepiga hatua. Miaka 60 ya uhuru sio mchezo. Sasa hivi watu wanasoma bure, lakini kipindi kile ilikuwa kwenda sekondari kwanza ilikuwa ni kazi ngumu. Kwanza kulikuwa na middle school, ukimaliza la nne anakwenda middle school. Yaani kijana aliyesoma middle school anayekwenda middle school akifika kijijini pale anaonekana kama mfalme, anaogopewa. Tulifika hatua hiyo, baadaye mtu akiingia sekondari naye anaonekana kama mfalme katika eneo hilo. Sasa hivi sekondari ni mtu wa kawaida, si ndio jamani? Kwa hiyo tumepiga hatua. Kwa hiyo maendeleo ni mchakato. Kwa hiyo tujivunie sasa hivi kwamba tulipata uhuru na viongozi wetu walikuwa shupavu, walipigana kwa hali zote ili watu wapate uhuru wa kawaida.
Na tatu ya uhuru. Kwa majina naitwa Queen Nicholas Dionizi, nasoma kidato cha tatu shule ya sekondari Ngudu. Kwa mimi nakubaliana na mada kwa sababu zifuatazo. Kwanza, tukiangalia katika sekta ya usafirishaji, taifa letu limepiga hatua kutoka zamani ambapo tulikuwa hatujapata uhuru mpaka sasa, limepiga hatua kubwa sana kwa kuangalia mabarabara. Wameboresha mabarabara kwa kujenga barabara za lami. Kwa mfano hata hapa tu kutoka tu hapa nje unakutana na barabara ya lami ambayo limejengwa kwa ustadi mkubwa. Na hata ukiangalia kwenye sekta ya usafirishaji wa anga, wameongeza ndege ambazo zinatusaidia kusafirisha mizigo na abiria kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ambayo inasababisha mwingiliano wa kibiashara, ambayo inakuza uchumi wa nchi na inasababisha nchi yetu iweze kuendelea kimaendeleo. Na ukiangalia
Taifa limeboresha miundombinu ya uzalishaji wa umeme ambao umesambazwa takriban maeneo yote Tanzania. Kimfano, ukiangalia hata sasa hivi tunatumia nishati ya umeme ambayo ni kutokana na maendeleo ya taifa letu. Hata katika viwanda tunatumia hii nishati ambayo inaongoza vyombo ambavyo vinatumia nishati kubwa, lakini vile ambavyo tulikuwa tunatumia zamani kabla hata ya kupata uhuru visingeweza kufanikisha shughuli zote za viwandani.
Lakini pia tunaitumia hii kama nishati ya kuonea usiku. Hivi niulize kitu kimoja. Zamani walikuwa wanatumia vibatari kwa ajili ya kuona usiku, lakini sasa tunafinya ukuta. Nani kwao kuna kibatari kwa sasa? Nani kwao? Eti kwenu kuna kibatari? Mnafinya ukuta, si ndio hivyo? Lakini pia taifa letu limefanikiwa kupunguza umaskini. Hapo awali wakati tulikuwa tunapata uhuru, umaskini ulikuwa umekithiri sana, lakini kwa ushirikishwaji wa raia wote, wananchi wote, tumefanikiwa kupunguza umaskini kwa asilimia kubwa.
Habarini za asubuhi wote, wakubwa shikamoni. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Miaka 63 ya uhuru. Sisi zamani tulikuwa tunaachwa, lakini kwa sasa hivi mambo yanaenda vizuri. Tunapata fursa ya kuungana na watu wengine kwa sababu ya lugha ya alama inapatikana, kwa maana huduma ya ukalimani. Tunaishukuru serikali na maendeleo mengine tunaendelea kuyaona vizuri.